Hii ndiyo riverbed. Karibu Lake Chala, karibu utalii, karibu jionee maajabu ya uumbaji, karibu uone mambo mengi sana ambayo ni ya kuvutia. Karibu Lake Chala. Miongoni mwa vivutio vinavyopatikana Ziwa Chala ni sehemu inayoitwa Riverbed. Riverbed ni sehemu hii hapa ambayo tupo sasa hivi. Ni sehemu ambako kuna miamba ambayo imetengeneza baadhi ya shape ambazo zina mfumo wa mapango, ambako mwamba huu au miamba hii tunayoiona itokana na volcano iliyotoka mlima Kilimanjaro. Kipindi mlima Kilimanjaro unalipuka, ile volcano ikawa imepita maeneo haya na ikawa imeganda. So baada ya kuganda, vile mvua zinavyonyesha kule kwenye vilele vya mlima au maeneo ambayo yapo karibu na mlima au maeneo ambayo yapo karibu na Ziwa Chala, basi maji yote hushuka kupita katika eneo hili. Kwa hiyo tunaweza tukasema hii ni waterway. Baada ya yale maji kushuka, yakawa yamesababisha mmomonyoko au erosion wa soft rocks au zile sehemu za mwamba ambazo ni laini. Kwa hiyo zile sehemu za miamba au za mwamba ambazo ni laini zilivyomomonyoka zikawa zinapelekea kutengeneza maumbo ambayo yana mfanano wa mapango. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kuanzia hapa tulipo kwenda hadi huku mbele kuna maeneo ambayo yana mapango makubwa ambako mtu wanaweza kaingia watu hata 30 wakafanya dancing, wakaimba, wakacheza na kufanya shughuli nyingine nyingine mbalimbali kama kupiga picha na vitu vingine ambavyo ni vya kitalii zaidi. Na pia eneo hili ni maarufu kwa kuwa na vipepeo pale ambako maji yanakuwa yamekauka au haya flow tena katika hii njia, basi kuna nutrients ambazo zinakuwa zimebaki katika hii miamba, ndipo ambako tunakuta vipepeo wa aina mbalimbali, wa rangi mbalimbali, maumbo mbalimbali, tunakuta kwa wingi sana katika maeneo haya. Na pia eneo hili la riverbed ni mapitio ya wanyama. Wanyama hao ni kama bush baby, kuna yellow baboons na baadhi ya ndege. Bush baby kwa Kiswahili ni komba, yellow baboons ni nyani wa njano, ambapo tunaweza tukatembea baadhi ya maeneo, tunaweza tukapata nyayo za wanyama hao bush babies na baboons. Na pia katika kutembea tembea unaweza kukutana na vinyesi vya baboons, ambako unaweza kukuta ni labda ni burungutu au ni mkusanyiko wa mbegu za baadhi ya mimea, ambacho hiyo pia inaashiria kwamba baboons alipita hiyo sehemu, basi akawa ameacha kinyesi chake. Kwa hiyo tunaweza tukatembea taratibu kutoka hapa tulipo hadi kwenda katika sehemu ambazo zina mapango makubwa yenye shepu nzuri na mambo mazuri, kutoka hapa tulipo hadi huku ambako tunaona kwamba ni kivutio kikubwa au kizuri kwa watalii. Karibuni. Kama unavyoona, hii ni sehemu ya riverbed ambako tupo kwa sasa, na hii sehemu kama unavyoona haya mapango ni makubwa, na kutoka hapa tulipo unavyozidi kwenda mbele ni mapana na makubwa zaidi hapa yalivyo. Kwa hiyo hii ni sehemu ambako kwa watalii ni nzuri kwa ajili ya kupiga picha za location, na pia kuna wale ambao wanakuja kwa ajili ya kuvikana pete, kupiga picha za harusi na mambo mengine ya upendezaji zaidi. Kwa hiyo hii sehemu inakuwa ni ya kuvutia. Na haya maji tunayoona yanatiririka hayagusi ardhi ya Tanzania tena, ni moja kwa moja yanaenda hadi sehemu ya Kenya inayoitwa Taveta au Taita Taveta. Kwa maji haya hayaingii ziwani wala hayagusi tena ardhi ya Tanzania, bali yanaishia katika nchi ya Kenya. Hii ndiyo riverbed. Karibu Lake Chala, karibu utalii, karibu jionee maajabu ya uumbaji, karibu uone mambo mengi sana ambayo ni ya kuvutia. Karibu Lake Chala. Karibu Lake Chala Safari Lodge and Campsite. Mahali hapa tulipo ni kivutio kingine cha utalii ambacho tunakiita viewpoint. Kutoka mahali hapa tulipo hadi kufika usawa wa maji ni mita 200. Na hapa viewpoint tulipo tunaweza tukaona kwa uzuri lodge yetu Lake Chala Safari Lodge and Campsite kwa upande ule pale, na pia kutoka hapa tulipo pia kwa upande wa huku mbele yetu tunaweza tukaona ziwa Jipe. Kama unaona kitu cheupe kwa chini, basi lile ni ziwa Jipe. Na pia ukitazama vizuri zaidi tunaweza kuona kuna mlima ule pale, ambako ule mlima umefuata chains ya milima mingine kutoka huku upande wa huku ambako ni kutoka kwenye base ya mlima Kilimanjaro. So hiyo chain of mountains ina form au inatengeneza kitu kinachoitwa Eastern Arc Mountains, ambacho pia kama nilivyotangulia kusema, pia milima ya Taita Hills nayo ni miongoni mwa milima ambayo ina form za Eastern Arc Mountains, ambako ndani ya Eastern Arc Mountains tunapata kuwa ni zoni ambayo still au bado kuna viumbe ambao hawajagunduliwa au wale viumbe ambao wapo hatarini kutoweka wanaishi. Na kiutafiti zaidi inasemekana kwamba hii milima inaenda hadi maeneo ya Congo River Basin, ambako pia hata huko katika tafiti mbalimbali tunaelezwa kwamba bado kuna baadhi ya viumbe havijagunduliwa, na pia kuna viumbe ambavyo vile vipo katika tuseme hatihati ya kupotea bado vinapatikana kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo hapa tulipo kwa sasa ni viewpoint ya Chala Safari Lodge and Campsite, na pia kama tukiangalia mandhari ya upande huu tunaweza tukaona tambarare ndefu na nzuri sana, ambayo tambarare hii inatupeleka moja kwa moja hadi kwenye base au kwenye sakafu ya mlima Kilimanjaro. Na pia unavyozidi kwenda hivi tunazidi kuona mji wa Taveta, na tukienda zaidi kwa upande wa huku kuna mbuga inayoitwa Tsavo National Park. Na pia kwa upande huu wa huku ambao tunaona ziwa Jipe na milima hii kuna National Park inaitwa Mkomazi. Kwa hiyo hapa tulipo Lake Chala pia ni game reserve au sehemu ambayo inatumika kama mapitio ya wanyama. Kwa hiyo kwa hapa pia tunaweza tukapata faida ya kuona baadhi ya wanyama kama dik-dik, tukaona bushbucks, tukaona na baadhi ya impala wakiwa wanapita mazingira haya kutoka katika hizo national park tatu, ambako kuna Tsavo National Park, kuna Mkomazi National Park na Kilimanjaro National Park. Karibu Lake Chala uenjoy utalii. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kivutio kingine cha utalii hapa Ziwa Chala, ambako kwa sasa tupo katika ziwa lenyewe au katika sehemu ambako tunaweza tukaona ni maji ya Ziwa Chala. Mahali hapa tulipo, nipende kuambia kwamba kuna upepo mwanana, tunaweza tukaita lake breeze, ambao kwa kweli unavutia na unaleta faraja. Ziwa Chala ni ziwa ambalo tunaweza kusema kwamba ni ziwa lenye baraka, au kiimani zaidi tunasema kwamba ni ziwa ambalo maji yake yana baraka. Wale watu ambao wana nuksi, mikosi, balaa au mambo yao hayaendi sawa, tunaamini au wanaamini pale wanapokuja kuoga maji haya au kunawa maji haya, basi tayari kwamba wamesafisha hayo mambo mabaya, hayo mambo ambayo hayako sawa kwenye maisha yao na kutengeneza upya tena maisha yao. Kila kitu ni imani, mpenzi wa mtazamaji. Kwa hiyo pale unapokuja mahali hapa kwa imani, ukaamini, ukaoga, ukanawa na kufanya shughuli yoyote ambayo inahusiana na maji, basi ni dhahiri shahiri kwamba mambo yako yameenda sawa. Kama unaweza kusikia kwa mbali juu ya miti kuna milio ya viumbe wanarukaruka, basi hao ni wanyama wanaoitwa blue monkey. Ni weusi kwa rangi, lakini sehemu zao za asili zina rangi ya blue. Bila shaka hiyo ndio inawapa wao maarufu au jina la kuitwa blue monkey. Na pia kuna wanyama wengine wanaitwa yellow monkey au nyani wa njano. Kwa hiyo blue monkey na yellow monkey ni aina ya wanyama pekee ambao wanapatikana Ziwa Chala, lakini upekee wao ni kwamba ni wanyama. Blue monkey na yellow monkey ni jamii za wanyama pekee ambao wanaweza kuja hadi kwenye maji haya Ziwa Chala wakanywa maji na zeni wakapanda juu kwa ajili ya shughuli nyingine. Na pia ni wanyama ambao katika miti hii tunayoiona imezunguka ziwani, ambao ni mijamii ya mikuyu au kwa Kiingereza wanaita Ficus sycomorus, ni makazi yao au sehemu wanazotumia kwa ajili ya kulala. Na pia hizi Ficus sycomorus pindi zinapokuwa zimeiva na matunda mengine ambayo yanapatikana huku ziwani ni chakula pia kwa ajili ya hawa nyani ambao wanapatikana huku, especially blue monkey. Lakini kwa kesi ya au kwa yellow monkey wenyewe wanaweza kutoka hapa ziwani na kwenda mbali zaidi na ziwa kwa ajili ya kutafuta vyakula, especially katika maeneo ya mashamba ya wanakijiji ambako wanaenda kupata matunda kama maembe, ndizi na zen. Wakishamaliza shughuli hizo za kupata chakula, ikifika jioni wanarudi kwa ajili ya kulala. Pia ukienda kiimani zaidi, miti hii ya Ficus sycomorus inatumika kama sehemu za ibada. Kwa hiyo baadhi ya jamii za kale wanatumia sehemu hii kwa sababu ni miti mikubwa. Kama nakumbuka mkuyu ambayo wale wa wenzetu wa Kristo Zakayo walipanda ili aweze kumuona Bwana Yesu, ndio hii ambayo tunaongea kwamba ni Ficus sycomorus au mikuyu. Kwa hiyo ni miti ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo ukiachana na kwamba maji ni sehemu ya watu wanakuja kutakasa mambo maovu, mambo mabaya ambao walitenda au ambao yanazuia mafanikio katika maisha yao, pia Ficus sycomorus ni kitu tosha pekee ambako pia watu wanakuja kwa ajili ya kufanya ibada. Pia Ziwa Chala lina samaki na viumbe jamii ya kaa. Samaki anaopatikana Ziwa Chala ni samaki jamii ya pelege ambaye anaitwa kwa Kiingereza Chala tilapia. Kwa nini Chala tilapia? Tunasema ni Chala tilapia kwa sababu ni samaki pekee au pelege pekee ambaye anapatikana Ziwa Chala tu na hapatikani sehemu yoyote. Pia aina ya kaa anayepatikana hapa ni kaa pekee anayepatikana hapa Ziwa Chala na hapatikani sehemu yoyote. Ni kwa sababu Ziwa Chala halina direct mto au direct outlet inayomwaga maji katika sehemu nyingine au katika ziwa jingine au mahali pengine zaidi ya underground streams ambazo inakuwa ni ngumu kwa hao viumbe wanaopatikana hapa Ziwa Chala kuweza kupitia hizo direct underground stream kwenda katika maeneo mengine. Karibu Ziwa Chala, uenjoy kuogelea, uenjoy kufanya kayaki, na pia mandhari yake ni nzuri, hata ukikaa pembezoni mwa ziwa ukaingiza miguu yako tu kwenye maji, kwa wewe ambaye huna skill ya kuogelea, basi ni burudani tosha, na pia upepo wake ni mwanana na unavutia. Karibu Ziwa Chala uenjoy. Karibu Ziwa Chala.
Ndugu mtalii mwenzangu, kama unavyoona hivi, yani una enjoy kuwa kwenye maji, unajisikia kwamba kweli nipo kwenye maji yenye baraka, maji yenye neema. Na pia ukiwa ndani ya maji haya, chini kuna visamaki vidogo vidogo na kaa vinakuwa vinakufanyia massage kwa mguu, kwa hiyo unajisikia raha fulani hivi. Na pia unapokuwa ndani ya maji unaona aina mbalimbali ya ndege wakipita juu ya ziwa kama fish eagle, kuna water grapes na jamii nyingine ya ndege ambao wanakula samaki. Kwa hiyo niseme ni kivutio kimoja kikubwa sana cha utalii. Na maji haya, ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, na enjoy kwa ndani ya maji haya kwamba yananipa raha na sio ya baridi, sio ya moto sana. Kwa hiyo niseme ni kama vile nipo kwenye maji ya uvuguvugu. Karibu Lake Chala, karibu ufanye utalii wa ndani. Asante.
Mtitu Media.